Jina la Kibadeni nimelipata wakati nikisoma madrasa Bipunja pale Ilala. Wenzangu walikuwa wakiimba wimbo tu, Abdalla Kibadeni kanyamavi mtendeni kasingizia wageni. Kwa hiyo jina la Kibadeni ndio likaingia pale, lakini hauhusiani na lolote katika familia yangu. Kavalishwa ringi mkononi nayo hii hapa. Imeandikwa Abdalla Kibadeni Mputa. Nimevaa 78 hii.
E bwana, niko na mchezaji wa zamani wa Simba ambaye ana historia kubwa sana ya kuifunga Yanga goli 3, kwa maana aliondoka na hat-trick peke yake, na huyu ni mmoja kati ya wachezaji ambao wana historia nzito sana ndani ya Simba. Kwanza alikuwa mchezaji, lakini baadaye akaja kuwa kocha. Huyu anaitwa Athumani Abdalla Seif. Nikikutajia hilo jina, pengine mtu ambaye hajalijua hajalielewa, inawezekana akasema huyu mchezaji gani? Bwana huyu anaitwa King Kibadeni Mputa. Najua ulikuwa ulifahamu hili jina, wengi hawalifahamu, wanafahamu sana King Kibadeni Mputa, si ndio? Lakini kikubwa sana ni kuzungumza naye, kupiga naye story, kuweza kufahamu mambo mengi sana ambayo yanahusu klabu ya Simba. Na kwa nini tunazungumza naye? Ni kwa sababu Simba imefungua historia, kwa maana imetengeneza historia ya kufungua makumbusho yake, kwa maana vitu vyote vya Simba vitakuwa vinapatikana katika makumbusho ya taifa, kwa maana Dar es Salaam, kuweza kufahamu mambo mengi ya Simba. Unafika hapa unafahamu kila kitu kuhusiana na Simba, historia na vitu vingine kama hivi. Lakini tuzungumze na King Kibadeni Mputa mwenyewe ambaye anafahamika kama Athumani Abdalla Seif King Kibadeni Mputa. Shikamoo.
Marahaba kaka, nashukuru sana.
Heshima yako.
Nashukuru nimepokea.
Ndio. Kwanza jina lako unaitwa Athumani Abdalla Seif.
Ngoja tuanze. Jina langu kamili ni Abdalla Athumani Seif. Athumani ni marehemu baba, Seif marehemu babu, Abdalla jina langu.
Kwa nini sasa watu wanakuita King Kibadeni Mputa bila kukuita majina yako halisi?
Jina la Kibadeni nimelipata wakati nikisoma madrasa Bipunja pale Ilala. Wenzangu walikuwa wakiimba wimbo tu, Abdalla Kibadeni kanyamavi mtendeni kasingizia wageni. Kwa hiyo jina la Kibadeni ndio likaingia pale, lakini hauhusiani na lolote katika familia yangu.
Sasa unakikumbuka kitu chochote kuhusiana na wakati ukiwa upo Simba? Kwa sababu Simba umejiunga na Simba ukiwa na umri wa miaka 20. Wakati unajiunga na Simba, kuna historia yote ambayo watu wangependa kushare na wewe?
Historia kubwa tulioiweka ni kuweza kuwafunga watani wetu goli 6-0. Ni tangu hiyo ilikuwa mwaka 77 tuliweza kuwafunga goli 6-0 mpaka leo hazijafungwa. Kwa hiyo hilo ndio kubwa, lakini iliyobakia yote tunafungana, wakati mwingine wanatufunga, wakati mwingine tunawafunga mpaka hivi sasa.
Lakini bado kuna historia nyingine kuhusiana na Mehala Al Kubra ya nchini Misri ambao mlicheza fainali nayo. Bila shaka utakuwa unakumbuka, ni timu ambayo bila shaka pia na wewe ulikuwepo ndani ya huo mchezo.
Nilikuwepo kwenye mchezo wakati huo nafikiri ilikuwa kwenye robo finali. Tulicheza hapa nyumbani, tulitoka nao draw sare na kwenda kwao tukatoka nao sare, wakaja wakatufunga kwa penalti 5-5. Sisi tulipoteza, wao wakatupata ushindi. Ilikuwa robo finali kwa mashindano ya CAF.
Yaani ilikuwa huku
Tulitoka sare bila kufungana na kwenda kwao bila hatukufungana nao.
ndio
Ilibidi kwa penalti 5.
mkatolewa kwa penalty. Ndio.
Tulipiga penalti 5, sisi tukapoteza 3. Mimi mwenyewe nilipoteza penalti ya kwanza na wenzangu wakapoteza 2, ikabidi watutoe kwenye robo finali.
Unakumbuka wachezaji wote ambao walipoteza siku hiyo?
Siwakumbuki kwa sababu, lakini najua tulicheza na kina Idari, kina William Mwaijibe marehemu, alikuwa Khalid Abedi, timu watu kama hao walikuwepo, lakini sikumbuki nani na nani walipiga, ila mimi nilipiga, nilikosa. Ilikuwa ya kwanza.
Na mashindano yenyewe unakumbuka alikuwa ni mashindano gani?
Na haya kombe la washindi CAF, hilo tulikuwa ni kombe la washindi CAF. Tulitoka kwenye robo finali tukaja tena sasa kwenye 93 mimi nafundisha, tukafika kwenye finali, wakati tukapoteza kwenye finali wakati nafundisha kule tu robo finali wakati nikicheza.
Na pengine sasa kwa jinsi ambavyo historia mmeweza kuitengeneza ni kubwa sana. Wakati ukicheza Simba, kuna kipindi uliondoka ukaenda Maji Maji ukiwa kama mchezaji.
Nilitoka kwenda Majimaji mwaka 78, na kilichonitoa ni kwamba tulikuwa na kocha 78 Samsarov kutoka Bulgaria, alikuja kutufundisha, akakaa kumaliza muda, Simba wakamwacha, ikabidi aondoke ende Songea. Sasa Gama alikuwa anaijenga Majimaji wakati huo, marehemu Gama mkuu wa mkoa, Ilibidi alipoona Simba ameacha kocha, yeye akaja akamchukua. Sasa kocha alipomchukua, na yule kocha wakati anafundisha, mimi ndio nilikuwa msaidizi wake, nilikuwa captain wa timu. Akamwambia Gama, ukitaka upate mafanikio mchukue mchezaji mmoja kutoka Simba anaitwa Kibadeni. Ndio mzee Gama akaja kuongea na marehemu baba, wakaniomba na mimi nikakubali, nikaiacha Simba mabingwa, mimi nikaenda zangu Majimaji Ruvuma kuichezea timu, ilikuwa daraja 4 wakati huo. Na sikuisaliti, nilitoka tu kwa ajili ya kutaka kwenda kutoa msaada wangu.
Kwa nini ulisaliti Simba?
Maana tuli wachezaji wengi walitoka kwenda Arabuni, Dubai, kina Haidari, Khalid Abedi, kina Shabani Baraza, wote walikwenda Oman. Sasa mimi nikabidi niondoke, niende na mimi Majimaji kusaidia Majimaji sisi wasogee kufika juu huko.
Kwa hiyo kule ulienda kama kocha mchezaji.
Kule nilienda kama mchezaji na wakati mwingine nikimsaidia kocha, na alikaa kwa muda kocha alafu akaondoka, nikabaki mimi nafundisha mpaka tumefika kuingia ligi kuu.
Kuna historia ambayo watu wangetaka kufahamu. King Kibadeni, tuiache hiyo. Kuna Mputa. Mputa kwa machifu hivi. Ukapewa jina la uchifu.
Majina ya uchifu yaliyatoa mwenyewe mzee Gama, yalikuwa majina kama 5, 6, 7. Wachezaji wote ambao tulioenda kule kuanzisha Majimaji wageni, ilibidi tuchukue majina ya machifu ambao waliokufa kwenye vita vya Majimaji. Kwa hiyo katika kuchagua kulikuwa na karatasi vimeandikwa majina. Sasa kila mtu anachukua karatasi kimoja. Nilichochukua mimi kimeandikwa Mputa. Mputa ndio aliyekuwa kiongozi wao. Sasa Gama akasema si rahisi kulitumia huyu bwana ili jina, lazima tukaone watoto wake. Watoto wake walikuwa hai, wako Maposeni, Peramio. Kwa hiyo ikabidi twende Mputa mwenyewe.
Watoto wa Mputa sasa.
Kwa hiyo wajumbe pale walitoka kwenda kuwaona wale watoto. Watoto wakakubali, wasema kama tutamuingiza kwenye familia lazima tufanye sherehe. Kwa hiyo kafanya sherehe ya kimila, mimi na wale tukachangia damu. Matokeo yake jina langu nikalitumia sasa, baada ya kuliweka mwanzo nikaweka kwenye Abdalla Kibadeni Mputa.
Lakini wewe ni Mzaramo kabisa, tena umezaliwa Kiburugwa Mbagala.
Tena Mbagala kabisa. Mimi ni Mzaramo wa Mbagala Kiburugwa.
Ilikuwaje sasa? Urahisi na ugumu ulikuwaje?
Lakini ni jina ambalo la kiheshima nimepewa, sikuweza kulikataa. Na ikabidi sasa watu, kwa kuwa Mputa ni mtu wa Kingoni, ikabidi mimi ni watu wajue ni Mngoni sasa, sio Mzaramo tena. Yeah.
Sasa mara baada ya hapo sasa, kwa sababu taratibu pia za kichifu pia ni nyingi sana. Nini ambacho kilitokea?
Kilichotokea ni kwamba tulikwenda kufanya hiyo sherehe na ilikuwa siku ya Jumamosi nafikiri, mkoa mzima tulikutana Maposeni wakati mimi naingizwa kwenye familia ya Kingoni. Kwa hiyo nikavalishwa ringi mkononi, nayo hii hapa imeandikwa Abdalla Kibadeni Mputa, nimevaa 78 hii.